Mwezi ambao ulipita, mimi na wenzangu ambao tunachukua somo la Biblia Bible College University, that is degree, tulifundishwa kuhusu relationship between a father and a son. Kuna kitu ambacho kinafanya hawa watu wanakuwa pamoja, lakini kwa leo sitazungumzia hiyo, labda itakuwa story for another day. But a soul tie ni ile ambapo nafsi mbili zinaunganishwa pamoja, na tunasema huenda zimeunganishwa kwa kupenda ama kwa kutopenda. Bwana Yesu asifiwe. So kuna vile mimi na wewe, kuna vile huwa tunaunganishwa kwa nafsi nyingine, na kuunganishwa huku kwetu huenda labda ni kwa kupenda kwako ama kwa kutopenda. Na mara mingi tunapotazama labda runinga zetu ama nini, huwa tunaona video fulani fulani, unapata mtu anaishi katika uhusiano ama relationship na sio kwa kupenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Amelazimishwa kukaa pale, na kule kukaa kwake pale ni kuvumilia. Kwa hivyo soul ties ni ile muunganiko wa nafsi mbili kwa kupenda na kwa kutopenda. Na tumesema soul ties can either be ungodly or godly. So we shall deal with ungodly first kabla tuende kwa godly, because my emphasis will be on godly soul ties. Godly soul ties are loving, healthy relationship. We are still on the definition of the terms. Godly ties are loving and healthy relationship. Ni zile ambazo zinaleta upendo na zile ambazo zinafanya uhusiano wetu unakuwa bora. Ama hizo godly ties ni ile ambayo ni nzuri or positive. Ungodly soul ties are poor relationship with others filled with jealousy, hatred or abuse. So while godly soul ties are loving and healthy relationships, ungodly soul ties are relationships that are characterized by jealousy, hatred and abuse. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kuna aina mbili ya muunganiko wa nafsi. Ya kwanza tunasema ile ambayo inatoka kwa Mungu na ile ambayo inaleta uhusiano ambao ni bora, ambapo the two partners or the two souls enjoy mutual relationship. And ungodly soul ties ni pale ambapo upande mmoja unaegemea ama unanyanyasa ule upande mwingine na imejazwa ama it is full of jealousy, hatred and abuse. So soul ties, we have said, is attachment of two souls, whether you like it or not. And then ungodly soul ties, tumesema ni ile ambayo it is characterized by poor relationship filled with jealousy, hatred or abuse. Godly soul ties are loving and healthy relationship. Tuko pamoja? Now let's go to how these soul ties are formed. Hizi soul ties huwa zinaunganishwa aje? Ama huwa how do they come about? Number one, wakati ambapo unazaliwa through birth. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo mimi na wewe tulizaliwa, wanasayansi wanasema kwamba mtoto maisha yanaanza immediately after conception. Na wakati mtoto anaanza kuumbika tumboni mwa mamake, kuna vile huyu mtoto ako related ama connected na mzazi wake ambaye ni wa kike. Kwa wamama ambao ni wajawazito, utapata kwamba whatever you feed on, kila ambacho unakula, it is connected to your child directly through umbilical cord. So you are related to this child. And sijui kama ni ukweli ama ni uongo, lakini inasemekana kwamba mtoto anapokuwa ndani ya tumbo ya mamake ako na uwezo wa kusikia, ako na uwezo wa kutofautisha sauti ya baba na mama na dada zake. Ndiposa anapozaliwa akianza kukua, na tukifanya mtihani labda tuweke watoto wa umri labda tuseme mwaka mmoja wote hapa hivi, na tuweke mama zao kule nyuma, na tuwaambie kila mtu aende atambue ama amwendee mamake. There is no way mtoto mmoja ataconfuse aende kwa mama ambaye si wa kwake, because of that muunganiko ambao ulianza wakati alikuwa tumboni mwa mamake.
Mara mingi huwa naona wamama ambao wako na watoto kule nyuma, mtoto akiamka, labda kuna watoto watatu kule, kama ni wa Belia utasikia Belia akilia, utaona Belia na tano, na kama si wa Belia, Belia hata angalia. The reason is hawa watu wawili wameunganika. Bwana Yesu asifiwe. Through birth wameunganika na wanajuana, na haya mambo yote ni ya Mungu. Kwa hivyo njia moja ambayo tunaweza form soul ties, it is through birth. That is how we relate with the people who are close as our parents and our siblings. Siblings ni ndugu na dada ambao tumezaliwa nao katika nyumba moja. Ndiposa unapata watu ambao wamezaliwa na wazazi mmoja, mzazi mmoja, ama wako katika nyumba moja, kuna ule muunganiko ambao unaweka pamoja. And especially kama hawa wanaweza kuwa ni twins, and especially identical twins. They have a way that hata kama wameolewa ama ni wakubwa, mmoja akiwa ako na matatizo labda ako Mombasa na mwingine ako huku nyumbani, there is a way another one will sense na atajua kwamba mwenzangu kule ambako yuko hayuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Another way ambapo soul ties zinaweza kuwa formed ni kupitia decisions and choices that we make. Through decisions and choices that we make in life. Kuna mtu alisema mahali choices have consequences, na kwa hivyo kila hatua ambayo unachukua katika maisha, kila uhusiano ambao uko katika maisha ama uamuzi wowote ambao unachukua katika maisha, na huu uamuzi unaweza kuwa through marriage or friendship. Bwana Yesu asifiwe. Soul ties can be formed through friendship or marriage. If you have a friend, there is a reason why you are closer to that friend. Na mtu alisema mahali, show me who you are or show me your friends and I will show you who you are. Hata humu kanisani kuna tu watu ambao wanapendana. Ibada inapoanza, most of the time unaweza pata labda wamekaa pamoja, na kama hawajakaa pamoja, ibada inapokwisha hakuna vile wataenda nyumbani bila kukua pamoja, wasemezane mambo na stori zao huenda wakati mwingine zinaishia kwa gari. Labda mmoja anatoka Butere na mwingine anatoka Luanda. The only way they will separate ni wakati mmoja ameingia kwa gari ya kwenda Mumias na mwingine ameingia kwenda Luanda, because of the friendship they have started. Na kuna watu ambao wanaweza anzisha urafiki wakiwa wadogo, na huu urafiki unaweza endelea mpaka wawe watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hata wakiwa wameolewa ama kuoa, hao ndio huwa tunasema ni family friends. Hakuna jambo lolote ambalo familia fulani inaweza fanya bila kuhusisha another family. The reason is they formed these soul ties ama hii relationship through friendship. Na nyingine ambayo nimezungumzia pale ni through marriages. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi na mke wangu tunapoungana katika ndoa, that is a soul tie. Na ndiposa watu wawili wanapokaa pamoja kwa muda mrefu huwa tunasema baadaye wanafanana, si ndio? Unasema Pastor Paul anafanana na Pastor Mary. Na ni ukweli, ukiwaangalia utapata there is some resemblance kwa tabia, kwa maongezi na hata kwa mambo mengi utapata kuna kitu ambacho kinawaunganisha pamoja because they have been closer na wamekaa pamoja kwa muda mrefu na ndiposa wamekuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. So kwa vijana ambao wako hapa ambao hawajaolewa ama ambao hawajaoa, tahadhari ni kwamba wakati ambapo unahusiana na kuchumbiana na marafiki hapa na pale, you never know ni yupi ambaye utamuoa, na huenda labda in the process ya kutafuta mpenzi wako umekuwa na uhusiano wa ngono na mabinti kadha, labda 20 ama 10 ama 5. Research says that wakati unapounganika na mwenzako wa jinsia nyingine through sex ama kupitia kwa ngono, kuna mambo kadha wa kadha ambayo the spirits they come together, na kuna mambo ambayo unaiga ama unatoa kwa mwenzako and they become part of your life. Bwana Yesu asifiwe. You may discover, for example, before I got married, maybe I had 3 or 4 girlfriends na maybe tulilala nao, na labda mmoja alikuwa ni muongo, mwingine alikuwa na tabia ya usherati, labda mwingine alikuwa ni mtu wa kudanganya, labda mwingine alikuwa na tabia tofauti tofauti. Lakini wakati ambapo naunganika nao is like I also take those spirits in me. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye tena anachukua kile ambacho kiko ndani mwangu mwake. Na unaweza jikuta kwamba before you got married you are very faithful, but after getting married unaanza kuwa muongo. Ni kwa sababu you are sharing those spirits with the person that you got married to through a soul tie ambayo tunasema ni marriage. Bwana Yesu asifiwe. So kwa vijana ambao hawajaoa, it is my prayer that God should help you so that you decide and you decide once, na Mungu akusaidie upate yule mchumba ama yule mtu ambaye mtaenda naye mbali. Because most people have even destroyed their friendship or their marriages through such soul ties. Another way we can form soul tie ni number 3. Number 1 tulisema through birth. Number 2 tumesema through decisions and choices. Number 3 is through force or abuse. Force, abuse, rape or fear. Bwana Yesu asifiwe. That is also another way a soul tie can be formed. Through force, abuse, rape and fear. Kitambo, the marriages ambazo zilikuwa pale kitambo zilikuwa zinaitwa abduction. Ya kwamba ukifikia umri wa kuoa ama kuolewa, you had no choice of choosing your partner, but your parents were to choose a partner for you. Wanakutafutia mchumba, na hata sasa tunapozungumza bado kuna some families, if you may mention some, like Masai, whereby they still force marriages, ya kwamba unapofikia umri fulani, hata kuna zile ambazo zinakeketa wanawake, and then after that, immediately after that, you are forced to be married. Unalazimishwa kuolewa kwa mtu ambaye humpendi. Bwana Yesu asifiwe. Na or maybe during your time, maybe wakati ulikuwa unakuwa, kuna watu ambao wanaishi kwa machungu kufika mpaka sasa. Labda in the course of your relationship, your partner maybe forced himself or herself on you. Or kuna kitu ambacho kilikutendekea ambaye maybe you are raped with someone, and through that relationship maybe you got a child, and through maybe one or two steps you got married to the same same person who raped you, na ukapata mtoto na yeye. So there is hiyo ni tie ambayo inakuwa formed not because you wanted it to be formed, lakini through force, abuse, rape or fear. Kuna watu wengine unauziwa uoga, si ndio? Kwa mfano, kwa wale ambao wanatazama vipindi fulani kwa TV, kuna mwanadada fulani ambaye amelazimishwa kukaa na mchumba ambaye hampendi kwa muda fulani. Alikuwa abducted, ama huwa tunasema to be kidnapped. You can also be kidnapped and then you are forced to stay with someone ambaye hupendi kabisa. Na huyo mtu labda hata anaweza kulazimisha umpende na humpendi, na unajipata ukiwa katika hali ni tatanishi. Number 4, another way through which a soul tie can be formed is through kila ambacho nilikuwa nimezungumzia, through sexual intercourse outside marriage, especially tunaweza taja pale kama fornication or adultery. Unaweza kuwa ni uko kwa ndoa yako but uko na mpango wa kando, huwa tunasema mpango wa kando, or you are not married and then you engage yourself in fornication, sex before marriage. So that is also another way soul ties can be formed. Now let's turn to godly soul ties. Now that we have seen how they can be formed, let's now turn to godly soul ties. Examples from the scriptures. We are going to see them from the scriptures. Examples of soul ties from the scriptures. So example number 1, David and Jonathan. David and Jonathan. We shall read this one in the book of 1 Samuel. 1 Samuel chapter 18. 1 Samuel chapter 18.
From verses 1. Now, when he had finished speaking to Saul, the soul of Jonathan was knit to the soul of David, and Jonathan loved him as his own soul. Saul took him that day and will not let him go home to his father's house anymore. Then Jonathan and David made a covenant, because he loved him as his own soul. And Jonathan took off the robe that was on him and gave it to David, with his armor, even to his sword and his bow and his belt. So David went out wherever Saul sent him, and behaved wisely. And Saul set him over the men of war, and he was accepted in the sight of all people, and also in the sight of Saul's servants. Now it had happened as they were coming home, when David was returning from his slaughter of Philistines, that the women had come out of the cities of Israel singing and dancing to meet King Saul with a tambourine, with joy, with the musical instrument. So the women sang as they danced and said, "Saul has slain his thousands, and David his 10,000s." Can someone read for us in Kiswahili from verses 1 to 7?
Kama alivyojipenda yeye mwenyewe. Tangu siku hiyo, Sauli akamchukua Daudi nyumbani kwake, asimruhusu kurudi nyumbani kwa baba yake. Kwa kuwa Yonathani alimpenda Daudi kama roho yake, alifanya agano naye. Alivaa vazi alivyovaa na kumpa Daudi pamoja na silaha zake, hata upanga wake, upinde na mkanda wake. Kokote Daudi alipotumwa na Sauli, Daudi alifanikiwa. Hivyo Sauli akamfanya kuwa mkuu wa jeshi lake. Jambo hilo liliwafurahisha watu wote, hata watumishi wa Sauli.
So maybe you may read the whole chapter, but for our case study, verses 1 to, especially verses 1, hapo ndio tunapata kwamba in this book we have two friends here. We have Jonathan and we have David. Both of them were not from the same parent. Mmoja alikuwa mtoto wa mfalme kwa wakati huo ambaye ni King Saul, that is Jonathan, and David was a shepherd, mtoto wa Jesse. Lakini tunaambiwa ya kwamba when they met, now when he had finished speaking to Saul, the soul of Jonathan was knit to the soul of David. Knit inamaanisha iliunganika. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi za hawa watu wawili ziliunganika, na kuanzia pale wakaanza urafiki ambao ukisoma the whole Bible you will realize huu urafiki uliendelea mpaka wakati walikufa, mpaka wote wakatoweka, lakini bado uliendelea kwa familia zao, because there is a time when in the family of Saul everybody had gone, na kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amebaki, kijana ambaye alikuwa amebaki, na Daudi akasema, "Is there anybody left in the house of Saul so that I can show him or her favor?" Na wakamwambia kuna tu mmoja ambaye amesalia na ni mlemavu. Bwana Yesu asifiwe. So ilibidi atafutwe because of what these two people had promised one another long, long time ago. So when it comes to our case, maybe in here in church or even at our places of work ama kule nyumbani, unaweza pata uko na rafiki ambaye nafsi yako na yake zimeunganika na mnapendana sana. So it all matters what you do when you are together. Bwana Yesu asifiwe. Hata kule shuleni kule ambako nafundisha, utapata walimu wako kwa groups. Utapata wawili hawawezi wakaachana. Mmoja akiwa absent, lazima yule mwenzake atajua. Na kuna uwezekano hata mmoja akiwa absent, mwingine atakuwa absent. Maybe wamepanga wafanye jambo fulani na lazima wafanye tu pamoja. So we should also be very careful with the types of friends that we are relating with. Kuna wale marafiki ambao tunaweza unganika nao na wakaharibu maybe our job or even our marriage or our relationships with our closest friends, ama kuna wale marafiki ambao tunaweza ungana nao na wakatusaidia kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna marafiki ambao unaweza ungana naye na akakusaidia kusonga hatua fulani katika maisha. Because mimi wakati nilikuwa bado niko Vihiga, there was a friend ambaye nilikuwa nimeunganika naye, na yeye alikuwa ameenda chuoni, amesoma, amemaliza, akapata promotion immediately. Kuna wakati ambapo walimu walikuwa wanatoka tu chuo, university hivi wanapata promotion. Unatoka maybe diploma ya ECD unapata promotion. Teacher Francis will bear me witness, there was that time. Na kulikuwa na wakati watu walikuwa wanaenda ECD courses sana, sababu ulikuwa unatoka tu hivi na present your papers kwa mwajiri and you get your job, you get promotion immediately. So nikaunganika na rafiki yule ambaye alikuwa ametamani kusoma na amefika mahali na akapata kazi, na akaniambia hata wewe ukifanya hivyo you may get a promotion. So it is a friend who propelled me to go back to school. Bwana Yesu asifiwe. Na because of what I saw in his life. So nasi tena vile Daudi aliunganika na Jonathan mpaka akawa anamtobolea siri ambazo babaka alikuwa anapanga kufanya evils. We have some friends who can save us even from a situation, si ndio? Kuna wakati mtumishi mmoja alinena hapa, simkumbuki, lakini akasema if you have a friend, a real friend, mwenye hata ukiwa labda uko na need ya 50,000 unaweza mpigia tu simu saa hii umwambie I am in need of 100,000 na immediately anakutumia, then that is a friend. Na sijui kama kuna mmoja ambaye alipatikana hapa. Do you have a friend here ambaye ako na rafiki ambaye akikuwa na hitaji lolote, akisikia uko na shida, itakuwa ni kama shida ni ya kwake, ama akisikia you are facing a challenge, that friend will come and visit you. Maybe you will find we have very few. Hata hapa hivi kuna wakati mwingine some of us can be away from the church even for 2 months and nobody will visit them until some of them start complaining. That means that this friend or us in this church, we are not friendly, ama hatupendani kile kiwango ambapo tunaweza jali mmoja kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. So it is my prayer that God help you to get a friend who will be with you in out of wakati utakuwa na shida na wakati utakuwa kwa raha. Genesis chapter 24 verses, it's not 24, Genesis chapter 2 verses 24. We are meeting another example of a soul tie. That is example number 2 about Adam and Eve. Adam and Eve. Genesis chapter 2 verses 24. Therefore, a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and they shall become one flesh. Bwana Yesu asifiwe. So that is another godly tie ambao tunapata katika Biblia about Adam and Eve. When God created the universe and he created Adam, kuna mahali ambapo Adamu alikuwa peke yake na Mungu akasema mwenyewe, si vizuri Adamu awe peke yake. Na ndiposa mimi na wewe huwezi kaa peke yako. Inafika mahali ambapo unahitaji mwenzako, na inafika mahali ambapo unatafuta mwenzako na mnachumbiana na mnaoana. So even during that time we should also be very careful because the Bible says ya kwamba wakati watu wawili wanaungana they become one flesh. Na ukisoma mbele, ukisoma katika Biblia inasema then there is no one should separate these two souls. Bwana Yesu asifiwe. Until death separates them. So once you have decided to choose your partner, Kevin, wakati utaamua kuchagua mchumba wako, you should be very careful. Wewe you are lucky because you still have an opportunity to choose. Lakini mtu kama mimi huenda sina ruhusa ingine ya kuchagua. Yule ambaye nilichagua imekwisha tu hivyo. Awe mzuri awe mbaya, tutavumiliana tu tukisonga wapi? Tukisonga mbele, tukilea watoto and so on and so forth. Horida, you have an opportunity to pray and to ask God to give you your real partner, yule ambaye mtaunganika naye na muishi pamoja mpaka wakati mtazeeka, mpaka wakati Mungu atawaseparate. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nilizika my parents in law last year kwa mwaka mmoja, na kwa muda mfupi ambao nilikaa nao niliona walikuwa na true love amongst themselves. Walikuwa wamependana kiasi ya kwamba kuna wakati my father in law said yeye wakati ataaga dunia hata mwacha mchumba wake abaki hapa. Na I believe because of the soul ties, we never know whatever they had shared together. Walifuatana tu hivyo kwa mwaka mmoja. Mwingine anatangulia alafu anaita mwenzake, wanafanya nini? Wanafuatana. We even have some friends ambao wanaingia katika maagano, some covenants, some of them may be evil and some of them may be good, mpaka wana exchange, maybe you have seen it, wana exchange mpaka hata na damu. Unaona mtu anakata kidole hapa na mwingine anakata kidole na wana exchange ile damu na wanaambiana hatutaachana milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ni true, wao watu hawezi achana. Hata mmoja akiolewa, labda huyu, this is a, wanaweza fanya labda mkiwa vijana, mvulana na msichana, na unaweza pata maybe mambo yameenda na hamjaoana, mwingine ameolewa kwingine na mwingine ameoa kwingine. These people, they will not, ile ndoa hawata enjoy that because they agreed na walimake a covenant ya kwamba watakuwa pamoja hadi kifo kiwatenganishe. So we should also be very careful with some of the covenants that we get involved in. Na zingine huwa zinakuja mostly wakati hata wa matanga. Wakati mko kwa matanga, kuna mambo mengi huwa inafanyika, mchungaji wetu huwa anatuambia hapa. So funeral is not something that tunapendelea ikue in our families, because during that kuna mambo mengi yanafanyika mema na mabaya. So that is another example that we can get from the Bible about godly soul tie, ambayo ni about marriage that was there between Adam and Eve. And from there, even us, that is what we have been doing. And it is my prayer that wale ambao wako kwa ndoa, Mungu awasaidie na aponye hizo ndoa. Kama kuna mahali popote ambapo kuna tatizo, may God heal that marriage so that you stay together until wakati Mungu ataamua. Number 3, another example of godly soul tie in the Bible, it is found in the book of John chapter 13. John chapter 13, verses 23. 13:23. Now there was leaning on Jesus' bosom one of his disciples whom Jesus loved. Whom Jesus loved. The disciple whom Jesus loved. That is another godly soul tie. The disciple whom Jesus loved. John chapter 13 verses 23. Ukisoma utajua huyu ni John ambaye Yesu alikuwa mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda sana wakati wa mwisho mwisho wa Yesu. I think this is during the Lord's table. Alikuwa amekaa karibu na Yesu na amelalia mapaja ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyumbani kuna watoto ambao labda ni kipenzi cha baba ama cha mama. Hata awe mkubwa, wakati mwingine huwa anajisahau. Anakuja anakaa mahali babake yuko, na unapata ameegemea babake ama mama yake, na wananena mambo mawili matatu. So in the Bible, John was the beloved disciple of Jesus. Na if you read in the Bible, you will realize when Jesus was dying, na mama yake alikuwa amesikitika, Jesus told John that this is your mother. Na akaambia mama yake, this is your son. That means Jesus was giving John a responsibility of taking care of his mother wakati ambapo alikuwa hayuko. Bwana Yesu asifiwe. So because of the friendship ama ule uhusiano ambao John alikuwa nao na Yesu, Jesus gave John the responsibility of taking care of his mother while he was away. Sijui kama kuna mtu hapa ambaye uko na rafiki ambapo in case maybe mchumba wake aondoke ama mtoto ama wazazi, you can be in his shoes to look after the family that has been left. Then that will mean that you are really friend To that guy or to that person to the extent ya kwamba lolote ambalo linatendeka kwake you get involved na utamsaidia awe ama asiwe. Bwana Yesu asifiwe. Another example is found in the book of John, the same book of John, chapter 17. Mtu atatusomea verses 21 to 23. John 17 verses 21 to 23. Kuna mtu amepata atusomee?
Wewe Baba ulivyo ndani yangu na mimi nilivyo ndani yako, wao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kuamini ya kuwa wewe ndiye uliyenituma mimi. Utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo wamoja.
That is Jesus to his disciples. That Jesus had a soul tie with his Father, Heavenly Father God. Na ombi lake lilikuwa wakati alikuwa anaondoka, wanafunzi wake wawe tena na umoja na yule Mungu, na hata hivyo tena alikuwa amewaahidi atawatumia Roho Mtakatifu ambaye angewafanya wabaki pamoja. So even as members of this church, we should reach a point whereby we love one another to the extent ya kwamba if one of us is hurt, ikiwa mmoja wetu anapatikana na tatizo, iwe ni tatizo ya kila mmoja wetu. Tusifike mahali ambapo tuko na vikundi. In some other churches, maybe not in this church, you will realize we have groupings in the church. Kama ni walimu, walimu wako tu na group yao. Kama ni wafanyabiashara, they have their own group. Kama ni wamama ambao kulikuwa na kanisa lingine nilikuwemo, sitaki kutaja kanisa, walikuwa wanasema kulikuwa na group ya housewives kwa hiyo kanisa. Hao wakikuja kanisani wakimaliza wanakutana tu kama housewives ambao hao hawana kazi, wanabaki nyumbani. Na high school teachers walikuwa tu na group yao. Primary teachers, they had their own group. ECD teacher, they had their own group. I believe in this church we do not have such groupings, but we should love one another. Bwana Yesu asifiwe. The same way our pastor loves all of us. Itakana nasi tupendane hivyo, kwa sababu sidhani kama mchungaji wetu huwa ana separate, anasema anakaa na walimu peke yake, ingawaje kunaweza kuwa na mnong'ono ya kwamba huwa anapenda kukaa na walimu ama na wafanyabiashara, but I believe our pastor loves everybody. That's why he can visit everybody at your home and he can sit with you. You can ask him questions because of that soul tie that you are supposed to form. So baba yetu ambaye ako hapa wa kiroho, our spiritual father, we should form a soul tie with them such that you are free to ask him or her anything that disturbs you. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hauna huo uhusiano, utakuwa unang'ang'ana tu na mambo yako kule nyumbani, kinakuuma, unamalizika kule nyumbani because hauna ule uhusiano na baba wako wa kiroho. So it is my prayer, the way Jesus prayed to his disciples, that we should be united, we should remain together, and our only father, spiritual father, ambaye ako hapa hivi, awe ako na uwezo wa kujua kila ambacho unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu hapa ambao wanapitianga hali na labda zinajisolve tu zenyewe. Maybe by the time it is getting on to pastor, imefika to the level ya kwamba maybe it cannot be solved, ama ikikuwa solved there are some decisions that are supposed to be made. Lakini tukiwa na ile closeness with our father, the same way we are closer to our biological father, hakuna jambo lolote ambalo litakuwa linatendeka miongoni mwetu na lifike to the extent ambalo ni mbaya kabla halijatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Galatians chapter 2 verses 20. Galatians chapter 2 verses 20. Kuna mtu amepata tusome?
Nimesumbuliwa pamoja na Kristo, wala si mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndiye aishiye ndani yangu. Uhai nilio nao sasa katika mwili ninaishi kwa imani ya Mwana wa Mungu aliyenipenda na kujitoa kwa ajili yangu.
Another scripture is Colossians chapter 1:27. Colossians chapter 1:27.
Kwao Mungu amechagua kujulisha miongoni mwa watu wa mataifa utukufu wa utajiri wa siri hii, ambao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
So that soul tie is the believers united with Christ. As believers, we are supposed to be united with Christ as a soul tie and a godly one. Then another one ambao tungependa tuone ya mwisho under a godly soul tie, united with the Lord. When we are united with the Lord, we become one with him in the Spirit. 1 Corinthians chapter 6, verse 17. When we are united with the Lord, we become one with him in the Spirit. 1 Corinthians chapter 6, verse 17.
Lakini mtu aliyeungwa na Bwana anakuwa roho moja naye.
But the one who is joined to the Lord is one spirit with him. Bwana Yesu asifiwe. So we are supposed to be joined with the Lord. That is our core business here. That we are supposed to be united and become one with the Lord in the same spirit. Now, let's turn to ungodly soul ties. Ungodly soul ties. We have looked at godly soul ties. Examples from the scriptures, we have seen David and Jonathan. Tumeona Adam and Eve. Tumeona disciples whom Jesus loved. Then tumeona the early believers or the believers are united with Christ. And then we have said that we should be joined and become one in the spirit with the Lord. Ungodly soul ties, the way I had defined, these are unacceptable bonding that are contrary to God's plan. Unacceptable bonding that is contrary to God's plan and purpose. Ni yale mahusiano ambayo hayakubaliki mbele ya Bwana kwa sababu hayana mpango mzuri ama hayana nia nzuri mbele ya Bwana. So I believe by the time we shall be finishing this lesson, God will help you to check your life, to assess your life and see if there is any ungodly soul ties you've once entered into, ama ambayo uko ndani currently, or ambayo uko na msukumo ya kuingia ndani, so that God can help us to come out of it. We shall be praying towards the end so that God can forgive us and we come out of ungodly soul ties, because if they are with us, then we are not going to receive the promises of God the way mchungaji ametuhubiria. The promises of God will not be yes and amen in our lives if ungodly ties, or if we are still living under ungodly ties. Kwa sababu ni kama jela, is like we are in bondage. Because I believe kuna watu unaweza pata mtu ako kwa marriage na maybe before getting into marriage alikuwa amezoea kufanya kile kitu kinaitwa alikuwa na engage in maybe a sexual sin ambayo huwa inaitwa masturbation. Alikuwa na engage in and to the extent ameoa ama ameolewa, lakini bado kuna kale ka amu. Unaweza acha hata mke wako ama mme wako and you go and satisfy yourself through masturbation. That is a spirit and it is a soul tie that you entered into. And most of them, wanafunzi wetu ambao wako shuleni tuwaombee sana, especially secondary schools ambazo ni maybe boarding na girls and boys schools. Most of these things watoto wetu wanajiingiza ndani wakiwa kule because of the friends they get into schools. Na hata sisi watu wazima maybe huenda that is what we got them through, or even maybe through social media na marafiki zetu wanatufundisha. Anakuambia jaribu kidogo, unajaribu, and then it becomes part of your life mpaka inafika mahali ambapo huwezi ukavunja, huwezi ukatoka kwa hiyo kitu. But it is my prayer that God will help you and me so that we come out of ungodly soul ties. So these ungodly soul ties can be established by choice or by force. Unaweza jiingiza ndani kwa kupenda ama kwa kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza jipata tu uko ndani maybe kwa kupenda kwako ama kwa kulazimishwa. Maybe kwa kulazimishwa unaweza lazimishwa ndio ubakie kuwa rafiki ya, kwa mfano mimi nikitaka kuwa rafiki ya Njere na tukue marafiki kabisa, kuna maybe conditions we shall set. Njere aniambie usipofanya hivi then you will no longer be my friend. Like I have my brother who is aspiring to become an MCA of Kisa Central. He has a group of friends that he works with. Wale tu every time ukimuona mahali fulani ako tu na wale marafiki. There is a tie that they have formed, na kuna mambo ambao wanafanya wakiwa pamoja, ambapo wale marafiki wanamfuata kwa sababu they know na lazima tu wafanye hivyo. There is a time a friend of his told me yeye si mlevi, na akafuata akaenda kwa hiyo group. Sasa wakati walifika hapa Yala, ilibidi apigwe na afukuzwe atoke kwa hiyo group, sababu alikuwa analazimisha kulewa na yeye si mlevi. So ilibidi ili a leave that group, ilikuwa ni kichapo kwanza. Kwa nini umetufuata na hutaki kulewa? Akatandikwa properly na akapewa fare, akaambiwa rudi nyumbani na usiwahi patikana kwa hii group tena. So wale ambao wanakubaliana na yale ambayo anataka matakwa yake, wale ndio wanatembea nao, wanalewa na kufanya mambo mengine ambayo labda wanafanya sirini ambao huenda tusijue. So we have such. You can be in a relationship with a friend, you can be even in marriage, but you are living under a soul tie. Na yule ambaye labda unakaa naye ama yule ambaye mko naye pamoja amekulazimisha kukaa pale. But I believe your deliverance will be coming today. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua, if you decide, in Deuteronomy tumeambiwa ikiwa tutaamua, si ndio? So there is a choice. Mwenyewe uamue, enough is enough. Examples of ungodly soul ties in the Bible, we shall start from the book of Genesis chapter 4 verses 4. Genesis chapter 4 verses 4 up to verse 8. Verse 4 says, Abel also brought of the first fruit of flock and of their fat. And Lord respected Abel and his offering, but he did not respect Cain and his offering. And Cain was very angry, and his countenance fell. So the Lord said to Cain, "Why are you angry? And why has your countenance fallen? If you do well, will you not be accepted? And if you do not do well, sin lies at the door, and its desire is for you, but you should not rule over it." Now Cain talked with Abel his brother, and it came to pass when they were in the field that Cain rose up against Abel his brother and killed him. Bwana Yesu asifiwe. Ungodly soul tie. Number one that we are going to see, Cain's jealousy led him to murder. Cain's jealousy led him to murder. Cain was jealous of his brother kwa sababu his sacrifice was accepted, lakini ya kwake ikakataliwa. We have friends or even brothers, it can be even our siblings, ambao huenda labda in the process ya kukaa nao in our families, Mungu huwa anaweza kutubariki tofauti, labda mwingine afaulu kimaisha na mwingine akose kufaulu kimaisha. If you are not careful, and that is your brother or your sister, because of the jealous, like Abel and Cain here, that brother of yours or sisters of yours anaweza kukutendea tendo ama jambo ambalo linaweza kuwa si nzuri sana. So we are supposed to be very careful with the people we relate with, and especially even those who are closer to us. Sababu Biblia inasema adui ya mtu atakuwa ni yule wa nyumbani kwao, si ndio? So adui yako, vile mchungaji amesema tu hapa ya kwamba simu ikipotea hapa haitakuwa imeibiwa na mtu kutoka kanisa lingine, itakuwa tu ni wewe na mimi ndio tumechukua. So that means that adui wetu ni yule ambaye ako closer to us, ama yule ambaye ako karibu na wewe. So let us be careful so that jealousy should not take over us, control over us. Jealousy ni wivu, si ndio?
Maybe your brother is doing well in church, maybe in the ministry, ama amebarikiwa, ako na ndoa, ako na watoto, na wewe hauna, haujabarikiwa. Ama labda ako na kazi nzuri, amenunua gari, amenunua shamba, na wewe hauna. So if you do not watch over your jealousy, inaweza kukusababisha ukafanya kitu kibaya. And I've even seen some marriages where a husband or a wife murders the other partner because of the wealth, so that ile mali imbakie, arithi ile mali. Kuna story ambayo ilikuwepo kule nyuma, ilikuwa ina trend of a high school principal. A high school principal, alikuwa amefika principal. The wife was also a principal. Both of them were principal. But because the man was having extra marital affairs, alikuwa katika uhusiano nje ya ndoa, na bibi akajaribu jinsi awezavyo na ikaonekana haiwezekani. Kila alifanya ilibidi tu ammalize ili abaki peke yake. So hiyo kesi ilikuweko kwa muda, sijui kama iliisha, lakini haikuisha vizuri. So in our marriages or even in our families, we should watch over this jealousy. Wakati jealousy it is coming over us, vile Cain aliambiwa hapa hivi, if you do not watch, then it will lead to death. Bwana Yesu asifiwe. Number two, or before we continue to number two, let's look at the book of 1 Samuel chapter 18. We also see another example there of ungodly soul tie. Ya kwanza tumesema ni Cain's jealous led to murder. Then number two, Saul's jealous and hatred of David. Bwana Yesu asifiwe. So mahali tulikuwa tumesoma tu pale First Samuel 18. First Samuel 18 from verse 7. Tutasoma mpaka 11. Amos, unaweza nisomea? First Samuel chapter 18 verses 7 to 11.
Walipokuwa wanacheza wakaimba, Sauli amewaua elfu zake, naye Daudi makumi elfu yake. Sauli akakasirika sana. Sehemu hii ya kurudia rudia ya wimbo huu ilimkasirisha sana. Akafikiri kuwa wamempa Daudi makumi elfu, lakini mimi wamenipa elfu tu. Apate nini zaidi isipokuwa ufalme? Kuanzia wakati ule na kuendelea, Sauli akawa na jicho la wivu juu ya Daudi. Kesho yake roho mbaya iliyoachiwa nafasi na Mungu ikaja kwa nguvu juu ya Sauli. Alikuwa akitabiri nyumbani mwake wakati Daudi alikuwa akipiga kinubi kama alivyozoea. Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake, akautupa kwa nguvu, akijiambia mwenyewe, nitamchoma kwa mkuki abaki hapo ukutani. Lakini Daudi akamkwepa mara mbili
Lakini Daudi akakwepa mara.
mbili.
So tunaona uhusiano ulikuwepo kati ya Daudi na mfalme ambaye alikuwepo kwa huo wakati ambaye alikuwa Saul. Saul walikuwa wanamwimbia wimbo wakisema his progress was lesser than what David had done. Ya kwamba yeye ameua maelfu and David had killed 10,000. So he was jealous. Now his jealous led him wanting to murder who? David. Bwana Yesu asifiwe. Were it not for God who preserved David, maybe he would have died. Si ndio? Nasi vile vile kuna mitego mingi ambayo huwa tunaepuka. And because my brother Steve was preaching yesterday akisema laana ambayo haina sababu huwa inatangatanga ikitafuta tu sababu. So ikiwa itapata sababu ya kuland, it will land and it will destroy you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So if your brother or even your workmate, hii tumeona mara mingi even at our places of work, whenever you are promoted and your workmate is not promoted, there is jealousy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For example, Mimi wakati nilihamishwa, nilipata transfer kutoka Vihiga nikakuja huku Kakamega, I had done an interview for promotion. Na immediately I landed at my station, my former station, barua ikanifuata baadaye ya kwamba I have been promoted to another job group. Then later on, after 3 years, even before 2 years, 3 years, I also got another promotion. I have staffmates ambao niliacha in my former schools who were jealous of that. Mbona huyu tu ndiye anapata promotion within a span of 3 years amepata 2 promotions. So they were jealous. And yet they also have the same opportunity kama ni kwenda shuleni kupata more papers to be promoted, they have the same. But unaweza pata tu mtu anakuonea wivu bure tu bila chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kuchukia bila sababu. Anjero, ushaipata mtu kama huyo? Anakuchukia na angalia hakuna sababu. Because of maybe your progress. Maybe Anjero is doing well in farming and his neighbor is not doing well in farming. His neighbor has tried his level best, but he's not succeeding like Anjere. So what the neighbor will do, Anjere, na hii nazungumzia Anjere sababu ilifanyika. Kuna mtu alimfanyia kitendo na Anjere akamwambia hakikisha amepanda mahindi na imemea within, ulimwambia within how many months? Kuna mtu alikosea Anjere, alilisha mahindi yake na ilikuwa inakaribia imefanya vizuri. Anjere alienda akamwambia na kupatia muda wa miezi 2 uhakikishe umepanda mahindi na umenyunyuzia na imefika mahali ilikuwa. Sijui kama iliisha vizuri Anjere, but I believe iliisha vizuri. Because if you will have found Anjere mwenye tulikuwa tunajua hapo nyuma, ule mtu angekipatapata. Bwana Yesu asifiwe. So we have some people who are jealous. When you succeed, they are not happy. When you are not succeeding, they are talking ill of you. When you are making any progress, they are jealous. So we should watch against such relationships. Some of them may pretend they are your friends. Na kumbe kuna kile wanatafuta Sophie. Wakati wanaona wewe unaishi vizuri na my brother kwa ndoa, hawatafurahia, watasonga karibu na wewe, wakuulize ulize maswali, na wakati wanaona hampatani na mme wako, that is when they will be very happy. Bwana Yesu asifiwe. So we should be very careful with the friends that we move closer to our body, because some of them can be used to finish us or to bring us down. So that is David and Saul. Example number 3, 2 Samuel chapter 11. That is an ungodly soul tie between bado niko na dakika 5 kulingana na kronomita yangu hapa. Nilisema 2 Samuel chapter 11 from verses 1. Maybe we may not read, but I will paraphrase. We have David's sexual demands that led to adultery and murder. David's sexual demands that led to adultery and murder. King David, kuna wakati alikuwa amesucceed, sasa he is now the king. Wakati alikuwa ametuma wanajeshi waende vitani, kuna siku alibaki akitulia nyumbani. And it happened that that day there was a woman who was going to bathe in the river, Bathsheba. Na wakati Bathsheba alienda, alikuwa anaoga, Daudi alikuwa anamchungulia kama Long John, kwa wale ambao wamewatch Long John. Daudi alikuwa na tabia kama ya Long John. So because he loved that woman, na hata sidhani kama ilikuwa upendo, that was lust. Sababu alimtamani na akampenda, he made, because he was a king, he made sure alimpata jinsi alivyokuwa anataka, and then they committed adultery. Wakati aligundua kwamba amecommit adultery and this woman was pregnant, he went ahead and organized for the murder of the husband ambaye alikuwa mwanajeshi, na akahakikisha ameondoa evidence. Bwana Yesu asifiwe. So David's sexual demand led to adultery and murder. Sometimes even us as Christians, there are some demands, appetites ambazo huwa tunakuwa nazo. Mungu atusaidie zile appetites zisituongoze katika kutenda jambo ambalo si nzuri. Bwana Yesu asifiwe. So as members of this church, it is my prayer that Wakati ambapo unaona ya kwamba kuna desire in you of doing something that is not good, it is my prayer that God will help you hiyo desire irudi chini ama iishe kupitia kwa maombi. And I believe the only thing that can help us is through prayer. Whenever you are tempted to do something that is wrong, pray. Na kama umelemewa kuomba, you can also look for a partner who can also pray for you, who could be higher than you, ama your age mate, who can pray for you faithfully so that that desire subsidize, so that it should not be like David. David had an appetite for adultery and he committed murder. Ukisoma that book of 2 Samuel chapter 11 onwards, you'll get that story. Then we have another ungodly soul tie in the Bible between Amnon deception and power over Tamar led to rape and interest. Amnon's deception and power over Tamar led to rape and incest. Amnon committed two sins with his cousin Tamar, rape and incest, because of kutumia uongo. Bwana Yesu asifiwe. So there are some soul ties that we can find ourselves in maybe through deception. Deception ni kutumia uongo na ujanja na ukora. We can read that one in the book of 2 Samuel chapter 13, verses, there are very many verses from verses 1 to 22. I will just read a few. 2 Samuel chapter 13 from verses 1 to 22. After this, Absalom, the son of David, had a lovely sister whose name was Tamar. And Amnon, the son of David, loved her. Amnon was so distressed over his sister Tamar that he became sick, for she was a virgin, and it was improper of Amnon to do anything to her. But Amnon had a friend whose name was Jonadab, the son of Shimeah, David's brother. Now Jonadab was a very crafty man, and he said to him, "Why are you the king's son becoming thinner day after day? Will you not tell me?" Amnon said to him, "I love Tamar, my brother Absalom's sister." So ukiendelea kusoma hiyo story utapata sababu alipata mjanja mwenzake na mkora mwenzake, yeye ndiye alimfundisha what to do. So sometimes we do some things maybe in our marriages or even at our places of work or even in our homes, not because we want, lakini because of the friends that we have ambao wanatufundisha ujanja. Enoch, unakutana tena mtu kule shuleni anakuambia, "Enoch, ukitaka kusucceed ama kupata kitu fulani, the shortcut is here. Use this shortcut and you will get whatever you want." So through that, Amnon committed a sin which was ambayo ilikuwa mbaya sana kati yake na the cousin Tamar. So those are examples of ungodly soul ties that are found in the Bible. I've also shown you some good ones in the Bible. So the choice is yours, because you have said we have a choice whether to do what is right or what is not right. The choice is yours. But it is my prayer that we choose right. And it is also my prayer to us that you are going to assess your life. You are going to, kuna Waswahili ama huwa tunasema utajiita mkutano, si ndio? Unajiita kamkunji ama kamkutano, and then you assess your life. Maybe you are not succeeding, you are not doing well in marriage, in business, at your place of work because of that one thing that you committed na umeficha. Kuna Amos huwa anasema siri, dhambi za sirini, si ndio? Ile ambayo umeficha, unasema ni kati yako tu wewe peke yako na nani, na shetani na Mungu ndio wanajua. So maybe that thing could be the one that is leading you not to succeed or not to make it in life. So I don't know, but you know. If there is any, you will be given an opportunity to go before the Lord. You can repent. Kama unataka watu wasikusikie, tutaweka mziki, tuweke sauti ya juu so that you can repent. And I believe our Heavenly Father who is in heaven will listen to you and he will forgive you and you will start afresh. Ungodly soul ties form between people. Ungodly soul ties form between people when, number one, when children have dominating or controlling Parents. Sometimes ungodly soul ties can form when children have dominating or controlling parents. Kuna wazazi wengine ambao ni dictator, si ndio? Ni simba. Mtoto akimsikia Amos, mtoto akisikia pikipiki kwa gate, ndio huyo mbia ametoroka, sababu amejua hapo kitaumana. So we have some parents who are dominating or controlling their children. Na huyu mtoto ukifanya hivyo, I'm not saying that we give our children the right to do what they want, but it should be minimal. We have control over them, we advise them na tuwaelekeze, because these are some of the children wakipata opportunity when they are now in high schools or in colleges, they will now do anything and they will get into these soul ties. Because kule nyumbani walikuwa wanakaziwa maisha. Huwa wanasema tunawakazia maisha, si ndio? Number two, another way so ungodly soul tie can be formed, parents have an indisciplined and manipulative children. Unaweza pata uko na watoto ambao wanataka wakucontrol. Chenye wanataka ndio wanataka ufanye. Kama leo wewe ulikuwa umepanga watakula ugali kwa mboga, wanasema hiyo haiwezekani. Leo lazima tukule kuku kwa chapati. Na kuna wazazi wengine they give in into the demands of their children. If you are a parent and you are here who usually do that one, may God help you, si ndio? Because you may find yourself getting into debts ama madeni just kufurahisha mtoto wako. But I'm not saying that we should not do to them what is good, but it should be minimal. Itakana iwe controlled, and our children are not supposed to control us. Mimi huwa naambia watoto wangu wote, by the time watakuwa nafikiria wanaweza ni control ama kuniambia chochote, they will be in their homes, they will have gone. Watakuwa wameenda wadeal huko na watoto wao. But so long as they are living under my roof, they must obey my commands. They must do what I advise them or tell them to do, and they believe, they know that. Number three, partners have premarital sex. Another way a ungodly soul tie can be formed is through partners having premarital sex. You are married, yes, but you still have mpango wa kando. You can also form soul ties that can destroy your family. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Biblia inatuambia na kitanda ama ndoa iheshimiwe na kila mmoja. So let us respect our marriages so that we can live well. Then the last one, relationships are abusive and ungodly soul ties can be formed when relationships are abusive through sexual, emotional, physical, or psychological manipulation. Ungodly soul tie can be formed when relationships that we are in are abusive through sexual, emotional, physical, or psychological manipulation. Kuna watu ambao tunaishi katika ndoa, tunaishi lakini tunavumilia, hatufurahii. It is my prayer that God will help us. Ile ndoa ambayo mimi na wewe tunaishi ndani, or the friendship we are in, iwe ya kumpendeza Mungu na iwe ya kubenefit both of us. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema tukimalizia, I will request Pastor Ann to come, alafu tutasimama, we go before the Lord. I have taught about godly and ungodly soul ties, so I want to give you an opportunity, 2 minutes, to assess yourself as I also assess myself. If there is anything that you did or I did that could be leading me to live the way I'm living today, because we believe, or I believe, mahali huko haufai kuwa hapo leo, inatakana huo ulisonga uko mbali kabisa. But if there is anything that you did that is bringing you back, inakurudisha nyuma ili usiendelee, umwambie Mungu na najua Mungu atakusamehe na mambo itakuwa sawa, atatuongoza.
Amen. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu amepata kitu? Kuna mtu amepata kitu? Kama umepata kitu, unangoja nikupatie maneno, si uko nayo? Naomba yale maneno ambayo iko ndani ya mdomo yako, kile ambacho umekipata, anza kuzungumza na Mungu. Ongea na Kristo. Ongea na Mungu mahali popote umekosea, mahali popote hauko sawa. Ongea na Mungu, jisalimishe, mwambie Mungu nakuhitaji.
Naomba rehema shaka bazata la parakatole pashata rimadole karati la bazia na makaya sheke peresa la kuria da bazata. Oh my Father, we pray Jehovah. Wewe ni Mungu, umezungumza nasi mfalme katika njia ya kimaajabu, njia ya kipekee mfalme, katika mifano mingi, katika vitu ambavyo wanadamu tukuwa tumevifahamu na kuvielewa. Leo Bwana umezungumza na moyo wa kila mmoja wetu. E Mungu, tunakuhitaji, twakuomba mfalme kwamba utuonee rehema Bwana, iwapo kuna popote pale kama sisi wanadamu ambao Bwana tumekutenda dhambi, tumekukosea Bwana, tumetoka kwa utukufu wako kwa sababu ya tabia zetu, mienendo zetu, vitu ambavyo tumevishiriki na kukaa ndani. E Kristo Yesu Bwana wangu, nakuhitaji. Naomba kama kanisa, naomba kama kiongozi, naomba kama mchungaji, naomba kama mama, naomba kama mzazi, nahitaji mfalme kwamba mkono wako wa fadhili, mkono wako wa rehema, ili kwamba Bwana napofanya uamuzi katika maisha, napofanya uamuzi kwa kitu chochote Bwana nachoweza kukifanya, nisiweze kufanya uamuzi utakao ni jeraha, utakao niwachia majuto, utakao niachia machungu, utakao niachia alama, utakao nifanya kujuta siku zangu zote za maisha. Na kuhitaji mfalme, maana umetumia mtumishi wako azungumze pamoja nasi. Naliombea kanisa, naombea kila mmoja wetu, naombea nyumba hii, naomba Mungu wa madhabahu haya ya kwamba Kristo wewe ni Mungu, una uwezo wa kubadilisha kila kitu na kutuweka Bwana katika njia ambayo inafaa. Tuwe watu ambao tuna moyo wa kuweza kufanya kila ambacho kinakupendeza, ili kwamba siku zote upatikane Bwana katikati yetu. Asante Mwokozi, maana mchana wa leo umependa kutuhudumia. Twakushukuru kwa neno Bwana, twakushukuru mahali imetoka utajaza, na kushukuru kwa yule ambaye anasikiza. Tutasikiza wote na tutatoka hapa kama tumebarikiwa. Jina lako lipewe sifa na liinuliwe kwa jina kuu la Yesu Kristo. Haleluya. Mpatie Yesu sadaka ya makofi.